Kuwa pamoja nanyi leo.
Amen. I just want to say something shortly.
Nataka niseme jambo tu kwa kifupi.
I just want to follow up with what my brother there ministered on, John 9.
Nataka kuongea tu juu ya yale ambayo ndugu yetu amenena katika Yohana 9:8.
Jesus was passing by,
Yesu alikuwa anapita na kulikuwa na mtu kipofu ambaye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa,
and there was a blind man that was blind from birth. And the disciples asked, who have sinned?
na wanafunzi wa Yesu
This man or his parents? Did this man sin or did his parents sin?
wakamuuliza kwamba huyu ni wazazi wake walitenda dhambi ama ni yeye?
And Jesus said, nobody sinned.
Yesu akasema hakuna mtu alitenda dhambi pale, lakini yeye ni kipofu
But he is blind so that the great works of God can be shown.
ili kazi za Bwana zidhihirike katika maisha yake.
He mixed on the ground,
Akatengeneza mchanga akaweka kwa macho yake, na huo mtu akaweza kuona tena.
put it on the man's eyes, and the man saw. The people was upset.
Watu wakakasirika, wengine wakamuuliza nini imefanyika na ndugu, mbona aliponywa?
Say, what happened to the man? Why was he healed? Then the man said, the other man, Jesus, he did this.
Naye huo akasema yule mtu mwingine Yesu ndiye ameniponya.
They got upset and I say, it's the Sabbath day.
Na wakakasirika kwa sababu ni siku ya Sabato, na siku ya Sabato hufai kufanya kazi.
You shouldn't work today. And then they got upset again and went to the man's parents and say, why did he heal?
Wakakasirika pia, wakaenda kwa wazazi wa huo wakamuuliza mbona aliponywa huyu?
And the parents said, ask him himself.
Na wazazi wakasema muulizeni yeye mwenyewe.
I just want to conclude with my brother's scripture.
Nataka nimalizie na haya vile amesema.
Thank you so much for that.
Asante kwa hilo neno lako.
Sometimes in life,
Kwa maisha mara nyingine
we are born with something that set us back.
tunazaliwa na jambo ambalo inaturegesha nyuma.
Most of you fled from your countries.
Wengi wenu mlitoroka kwenu nchi zenu.
And then the question is, who have sinned?
Na swali ni nani alitenda dhambi?
Did you sin?
Ni wewe ulitenda dhambi?
Did your parents sin?
Ni wazazi wako walitenda dhambi?
Was that the reason why you had to flee?
Hiyo ndio kwani sababu walifanya ikafanya mfukuzwe?
That was not the reason.
Hiyo sio sababu.
But God has got a plan.
Lakini Mungu ana mipango, na wewe uko hapa kwa sababu ya mipango ya Mungu.
And you are here today because of God's plan. You didn't flee because you sinned.
Hukutoroka kwa sababu ulitenda dhambi.
You didn't flee because your parents sinned.
Hukutoroka kwa sababu ya dhambi za wazazi wako.
But God is going to reveal himself in your life.
Lakini Mungu ako na mipango na maisha yako.
God is going to use you to show the Pharisees and the Sadducees his great work in your life.
Mungu atakutumia kuonesha kwamba yeye ni mkuu katika maisha yako.
Once God works in your life, then there's many people that will stand against you.
Wakati Mungu atatenda kazi ndani ya maisha yako, kuna mambo wengi wataongea kinyume na wewe.
They will say, why did God heal you?
Mbona Mungu alikuponya?
Why are you going forward in life?
Mbona unasonga mbele?
Don't stand back. The Bible says, finally he said, that is Jesus who have touched me.
Usijizuie. Biblia inasema kama Yesu angeniuliza,
But he didn't know the Lord as his personal Savior.
lakini hakujua Bwana kama Bwana na mkombozi.
But if you read the last scriptures,
Lakini ukisoma maandiko mwisho, alikutana na Yesu na akamuuliza wewe ni nani?
he met Jesus and asked him, who are you, Lord? And finally he met the Lord in his life.
Na akaokoka.
Last year I was in a major accident.
Mwaka jana nilikuwa na ajali ya gari,
I went flying 5 meters through the air.
nikaruka kama mita 5 kwa,
I struggled to walk afterwards.
nilikuwa najua sitatoka katika kama mzima.
And the people told me maybe I have sinned.
Watu wakaniambia kwamba pengine ulitenda dhambi kwa sababu ya hiyo ajali, lakini sikutenda dhambi.
That's why I was in the accident. But I didn't sin. But today I can say, through that great accident, the great hand of God is revealed in my life.
Lakini sasa naweza sema kwa kupitia hiyo ajali mkono wa Mungu ulionekana juu ya maisha yangu.
After the accident, I crawled on the floor because I couldn't walk.
Baada ya hiyo ajali nikatembea na magoti kwa sababu singeweza kutembea, lakini leo nasimama.
But here I am standing today before you. God has a plan and a purpose for your life.
Mungu ana mipango na maisha yako.
God bless you.
Ubarikiwe sana. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Amen.
Asante sana. Karibu. Hallelujah.
Amen.
My name is David November.
Kwa majina mimi naitwa Daudi November.
I come in September
Ninakuja September
and I go in December.
na narudi December.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am here today
Niko hapa leo
to bring some hope,
kuwaletea tumaini,
to speak about hope
kuonena juu ya tumaini
of what the Lord has done for me,
ya yale ambayo Bwana ametenda ndani ya maisha yangu, na anaweza kufanyia wewe pia.
and He can do it for you. Hallelujah.
Hallelujah.
I've come to tell you today
Nimekuja kuambia leo
that nothing is impossible with God.
hakuna kisichowezekana na Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu akapenda.
Mungu Anakupenda.
Amen.
Amen. God loves you.
God bless you.
Mungu akubariki. Hallelujah.
Amen.
Amen.
I want to speak to you today
Nataka ninene nanyi leo
out of the book of the prophet Jeremiah.
kutoka kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia.
Jeremiah 1 verse 5.
Yeremia sura ya kwanza mstari ni wa 5.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I bring greetings from South Africa.
Naleta salamu kutoka South Africa.
Amen.
Amen. Mupokee.
I've come to tell you that we are all the brothers and sisters of Father Abraham.
Nimekuja kuambia kwamba sisi sote ni mandugu na madada wa baba yetu Ibrahimu.
We all belong to Jesus.
Sisi wote ni wa Yesu.
We are brothers and sisters.
Sisi ni mandugu na wadada.
Amen.
Amen.
Though I look different,
Jona ka tofauti tofauti,
when I cut myself here, you will see
nikijikata na kisu hapa
the blood is red.
utaona kwamba damu ni nyekundu kama wewe tu.
The same with you. We are in a covenant
Tuko katika agano
to serve the Lord Jesus Christ until Jesus come again.
kumtumikia Bwana Yesu Kristo mpaka arudi tena mara ya pili.
He's coming back.
Anarudi tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus loves you very much.
Yesu anakupenda sana.
I've come to bring you a prophetic word
Nimekuja kuwapatia neno la unabii
that the Lord has not forgotten you.
kwamba Bwana hajakusahau.
And I've come to tell you today
Nimekuja kuambia leo
that your life will never be the same again.
maisha yako hayatakuwa
All because of Jesus.
kwa sababu ya Yesu Kristo,
It's all because of God.
kwa sababu ya Bwana,
Because of the finished work that He has done on the cross.
kwa sababu ya kazi ambayo alifanya msalabani, kwa msalaba wa Kristo.
On the cross of Calvary. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Let me read the word of God.
Wacha nisome neno la Mungu.
Verse 5.
Mstari wa 5 inasema hivi:
It says, before I formed you in the belly, I knew you.
kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nilikujua,
And before you came forth out of the womb,
na kabla hujazaliwa
I sanctified you.
nilikutakasa,
And I ordained you a prophet unto the nations.
na nikakuweka wakfu kama nabii kwa mataifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are ordained
Wewe umewekwa wakfu kuwa nabii kwa mataifa.
to be a prophet unto the nations. Hallelujah.
Hallelujah.
God says before He knew you,
Mungu anasema kabla hujazaliwa,
before you were in your mother's womb,
kabla hujaingia hata tumboni mwa mama yako,
He knew you.
alikujua wewe.
Before your mother given you a name,
Kabla mamako akupatie jina lako, Mungu alikujua kutoka kitambo,
God knew you all along. And He knew that you're going to be a prophet
na alijua ya kwamba utakuwa nabii kwa mataifa.
unto the nations. There is something in you
Kuna kitu ndani yako
that the nations are waiting for.
ambao mataifa yanangojea.
I do not know what it is, but I know that God brought you here.
Sijui ni nini, lakini najua Mungu alikuleta hapa, anataka kukutengeneza kwa mataifa.
He wants to prepare you for the nations. Hallelujah.
Hallelujah.
But before you go to the nations, you must wait upon the Lord.
Lakini kabla hujaenda kwa mataifa, lazima mngojee Bwana.
Those who wait upon the Lord, the Lord shall renew their strength.
Wale ambao wamngojea Bwana, Mungu atawahuisha nguvu zao, watapaa kama ndege na watachoka.
They shall mount up like eagles, and they will not be weary.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
I come with a flight here,
Nilikuja na ndege hapa na nitarudi na ndege.
and I will go and fly back. And I don't want to fly alone.
Na sitaki niende peke yangu.
I want you to fly with me.
Nataka tuende pamoja.
Hallelujah.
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 I speak to prophets today.
Naongea na manabii leo katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I prophesy over your life that your life shall never be the same again.
Na tabiri juu ya maisha yako. Kwanza maisha yako hayatakuwa the same again.
It is all because of the word of God.
Ni kwa sababu ya neno la Mungu.
It is all because of Jesus.
Ni kwa sababu ya Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I was a nothing.
Mimi nilikuwa sina kitu, lakini na Mungu naweza fanya mambo yote katika Kristo Yesu ambaye ananitia nguvu.
But with God, I can do all things. Christ that strengthened me. Hallelujah.
Haleluya.
The Lord said, when I came in here, He says, I must tell you, forget about the things that's behind you.
Bwana alisema wakati nilikuja hapa, akasema nikwambie, sahau yaliyopita.
Hallelujah.
Haleluya.
Forget about the things that is behind you.
Sahau yaliyopita, yale yako nyuma yako.
Hallelujah.
Haleluya.
But stretch forth.
Angalia mbele, upokee.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God has everything in store for you.
Mungu ako na mambo yote kwa ajili ya maisha yako.
The only thing you need to do is to be like this worship team.
Kile ambacho unahitaji sasa kufanya, uwe kama watu wa praise and worship, waimbaji.
Hallelujah. When they praise God.
Haleluya. Wakimsifu Bwana wakirukaruka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When the praises goes up,
Wakati sifa yaenda juu, uwepo wake hajashuka chini.
the blessings come down. I'm sorry.
Haleluya.
Can we give God a hand of applause?
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
It's not about where you're coming from.
Si yale ambayo unatoka nyuma, yale mahali unaelekea ndio ya maana.
It's about where you're going. God will take you
Mungu atakupeleka
to the place where He graces you.
mahali anakuneemesha.
The grace of God
Neema ya Mungu
is sufficient for you.
yatosha katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I come from South Africa.
Mimi natoka South Africa,
I come from Cape Town.
nakuja kutoka Cape Town,
It is the most south point
iko kule mwisho kabisa ya Afrika.
of Africa. I normally, when I get visitors,
Natamani nipate wageni
I take them to the most south point.
niwapeleke huko mwisho south kabisa.
You cannot go further because the sea is there.
Hauwezi enda zaidi, ndio mwisho, ndio inafika kama, kwa sababu kuna bahari.
And then we stand there.
Alafu tukae pale,
And then we prophesy.
alafu tutoe maunabii. Haleluya. Haleluya.
And then we say,
Alafu tunaimba,
if you believe and I believe, then Africa shall be saved.
kama unaamini na mimi naamini, Afrika itaokolewa. Haleluya. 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 Haleluya.
I've come to tell you today.
Nimekuja kuambia leo,
I've come to shake your hand.
nimekuja kukusalimia
I thank you for the grace upon your life.
na kushukuru kwa neema ya Mungu iliyo juu ya maisha yako.
And as I'm taking your hand,
Na nikikusalimia,
God is lifting you up.
Mungu anakuinua. Haleluya.
God is lifting you up.
Bwana anawainua.
God is lifting you up.
Bwana anakuinua.
God is lifting you up.
Bwana anakuinua. Bwana anakuinua.
God is lifting you up.
Bwana anakuinua.
God is lifting you up.
Bwana anakuinua.
God is lifting you up.
Bwana anakuinua.
Never be the same again. I don't have time to shake all your hands.
Sina wakati wa kusalimia watu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Just make sure before you leave today, you shake the hands of these brothers.
Hakikisha kabla hujaondoka hapa, salimia mikono ya hawa wandugu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
The same God that brought me here is the same God that will take you to the place where you want to be.
Mungu yule yule ambaye alinileta hapa ndio Mungu ambaye atakupeleka mahali amekusudia uwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But I've got news for you.
Lakini kuna habari kwako.
Don't be in a rush.
Usiwe na haraka.
Enjoy the place where you are.
Furahia mahali ulipo sasa.
The Bible says, you will be my witnesses.
Biblia yasema hivi, utakuwa wa ushuhuda wangu, utahubiri Injili Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata yote ya mataifa yote.
You will preach the gospel In Jerusalem, in Judea, in Samaria, and all the four corners of the earth. I prophesy over your life.
Na natabiri juu ya maisha yako.
I speak blessing over your life.
Natangaza baraka juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Not in the name of a church.
Si kwa jina la kanisa, si kwa jina ya dini,
Not in the name of a denomination. Not in the name of a man.
si kwa jina ya wanadamu, na kwa jina la Yesu.
But in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Don't be in a rush.
Usiwe na haraka.
Seize the moment.
Nyakua wakati.
Enjoy where you are right now.
Kuwa na furaha mahali ulipo sasa.
Serve God in spirit and in truth.
Tumikie Bwana katika roho na katika kweli,
And your life will never ever be the same again.
na maisha yako haitakuwa ya kawaida tena.
I'll tell you something short of my life.
Kuna kitu kidogo nataka niseme juu ya maisha yangu kwa ajili yenu kama ushuhuda.
The devil tried to kill me at birth,
Shetani alijaribu kuniua wakati nilikuwa nazaliwa, lakini hakuipata vizuri kwa sababu yeye ni muongo.
but he couldn't get it right because he's a liar. But I tell you, I was birthed, my mother told me
Lakini nawaambia, mamangu aliniambia wakati nilikuwa nazaliwa,
there was a string around my neck.
ile kamba ile ya nini ilikuwa imenifunga shingo,
And the doctor said
na madokta wakasema, madaktari,
that I will only live until the age of 10 years or 12 years.
kwa sababu ya hiyo nitaishi tu miaka 10 peke yake,
And I will be disabled.
na mimi sitakuwa na uwezo wa kutembea.
Do I look for you like 12 years?
Nakaa kama niko na miaka 12 sasa hii?
Do I look for you like a disabled person?
Nakaa kama niko na miaka 12?
My
Mamangu
mother took me to the church.
akanipeleka kanisani,
She took me to the men of God.
akanipeleka kwa mtumishi wa Mungu, na wakaniwekelea mikono na wakaniombea na wakatoa unabii juu ya maisha yangu.
And they laid hands on me. And they prayed for me. And they prophesied over my life. And today, I am standing here.
Na saa hii niko na miaka 70.
I am standing here. It is the grace.
Hallelujah.
It is the grace of God.
Hallelujah. Ni neema ya Mungu,
It's not about my mother.
si juu ya mamangu, si juu yangu, ni neema ya Mungu juu ya maisha yangu.
It's not about me. It is the grace of God on my life. Hallelujah.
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 I just celebrated my birthday
Nilisherehekea birthday na Kiswahili. Tarehe ya kuzaliwa kule Arusha wakati nilikuwa nahubiri Injili kule Tanzania,
in Arusha, where I preached the gospel in Tanzania on the 30th of August.
tarehe 30 mwezi wa Agosti,
And I'm 54 years of age.
na nina miaka 54 sasa.
Don't believe
Siamini
what the doctors tell you.
yale daktari anakuambia.
Don't believe what people tell you.
Usiamini yale watu wanasema.
Believe the word of the Lord.
Amini neno la Mungu.
The word of the Lord.
Neno la Mungu.
Believe the word of God.
Amini neno la Mungu,
And your life shall never be the same again.
na maisha yako hayatakuwa same again.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Jesus is a great God.
Yesu ni Mungu mkuu.
I come from a very poor family.
Nakuja katika jamii ambao ni maskini sana.
Very, very poor.
Ni maskini sana.
But I've been traveling into Africa
Lakini nimesafiri katika manchi za Afrika
to more than 10 African countries.
zaidi ya 10.
Do you think I'm poor anymore?
Unafikiria sasa mimi ni maskini tena?
I am blessed.
Nimebarikiwa.
You are blessed.
Wewe umebarikiwa.
You are not what the people say who you are.
Wewe si wale watu wanasema wewe ni nani.
But you are what God says who you are.
Wewe ni kile Mungu anasema wewe uko.
Hallelujah.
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 You've been through trials.
Umepitia majaribu.
You've been through tribulations.
Umepitia majaribu.
That is not to kill you.
Eh?
That is not to kill you.
Si ya kukuua wewe.
That is to make you stronger.
Ni ya kukujenga uwe na nguvu.
You are strong in the Lord.
Wewe una nguvu ndani ya Bwana.
You are strong in the Lord.
Una nguvu ndani ya Bwana.
I see you in the future.
Na kuona katika siku za usoni.
I see you in the future.
Na kuona katika siku za usoni.
And your future is looking bright.
Na siku za usoni inakuwa ina nuru.
You have a bright future.
Uko na nuru katika maisha yako ya siku za usoni.
You have a bright future in the Lord. Hallelujah.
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 My brother, you have a bright future in the Lord.
Ndugu yangu, uko na siku zako za usoni ni ina nuru.
The Lord is saying, I am going before you.
Bwana anasema, naenda mbele zako.
I am going before you.
Naenda mbele zako.
And I am leveling all the mountains for you.
Na sambaratisha kila milima.
That's what the Lord is saying.
Hiyo ndio kile Bwana anasema. Hallelujah. Hallelujah.
Brother, your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena.
Not because I say so.
Si kwa sababu nasema, lakini kwa sababu ya neno la Bwana.
Because of the word of the Lord. And because of what God is saying.
Kwa sababu yale Mungu anasema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even you sisters there right in the back.
Hata nyinyi wadada ambao mko pale nyuma, natangaza baraka juu ya maisha yenu.
I speak blessing over your life. I decree and I declare
Natangaza na naamuru utafaulu, utafanikiwa.
you will be prosperous. Prosperous in the city.
Ufanikiwe katika mji huu.
Prosperous in the field.
Ufanikiwe kule kiwanjani.
Wherever you are, wherever you go, all of you, you will be prosperous.
Mahali ulipo, mahali unaenda, nyinyi wote mutafanikiwa, mutabarikiwa katika jina la Yesu.
You will be blessed. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
I want to close.
Nataka nitamatishe.
I don't want to waste the time of the prayer warriors.
Sitaki kupoteza nafasi ya waombezi.
For me, prayer warriors is the most important people.
Mimi, waombezi ni watu wa muhimu sana.
It's because of prayer warriors that I'm preaching the gospel of Jesus Christ.
Kwa sababu wa waombezi ndio kwa maana nahubiri injili ya Kristo Yesu.
Let's clap for the prayer warriors.
Tupige makofi waombezi.
Hallelujah.
Hallelujah.
We thank God for you.
Hallelujah. Mungu awabariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
I could have still been in the world. I could have still been in the world.
Singeweza kuwa kutoka katika dunia, lakini waombezi walifanya nikaokoka.
But it's because of the prayer warriors that I am here today.
Sasa nasimama hapa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I love Jesus.
Nampenda Yesu
And I love you.
na nawapenda nyinyi ndugu zangu na madada zangu.
You, my brothers and my sisters. I really bring you greetings from South Africa.
Baraka greeting. Salamu kutoka South Africa.
Salam alaikum.
Alaikum salam.
Ufa. Salaikum salam.
Alaikum salam.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I want to give you the word.
Nataka niwapatie neno.
Well, it's a short word. I want to give you the word.
Niwapatie neno.
The most important thing
Kile ambacho ni muhimu ni neno la Mungu.
is the word of God. I feed myself
Mimi najilisha neno na neno la Mungu.
with the word of God. And when you feed yourself with the word of God,
Na wakati unajilisha na neno la Mungu, utakuwa na nguvu, utabarikiwa, utafanikiwa.
you will be powerful. You will be blessed. You will be prosperous. I was a young boy and I was imitating preachers.
Nilikuwa kijana mdogo na nilikuwa na imitate.
When I see preachers like this,
Nikiona wahubiri
I go home.
naenda nyumbani nafanya vile wanavyofanya.
I do as they do. I look in the mirror
Naangalia kwa mira
and I take my toothbrush
na nachukua mswaki
and I think it is a mic.
na nachukua kama microphone na naanza kuhubiri kwa mahali nikioga,
And then I preach in the bathroom. Until someone say, I want to use the bathroom.
mpaka mtu aseme nataka kutumia choo ama bafu,
I say, just hang on, I'm busy with Jesus.
ngoja kidogo nahubiri.
Hallelujah.
Amen.
And then I used to tell myself,
Na nilikuwa najiambia kama mtoto maskini, najiambia
as a poor boy, I tell myself, I look in the mirror
nikiangalia mira,
and I say, you are blessed.
nasema kioo, nasema nimebarikiwa,
You are blessed.
nimebarikiwa, nimebarikiwa, nitafanikiwa, nitafanikiwa.
You are blessed. You are prosperous. You are prosperous. You are not what the people say who you are.
Mimi si wale vile watu wanasema niwe.
You are what God says who you are.
Mimi ni vile Mungu anasema nilivyo.
I send you today
Na naambia leo
To start doing that.
Uanze kufanya namna hiyo.
Speak over your life.
Ongea juu ya maisha yako.
Prophesy over your life.
Toa unabii juu ya maisha yako.
And you will see what God can do for you.
Na utaona kile Mungu atafanya juu ya maisha yako.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Let me read the word. Let me read the word.
Wacha nisome neno.
Jeremiah
Jeremiah
17,
17
verse 7.
mstari wa 7.
You save us time, verse 7.
Mstari wa 7.
Blessed.
Barikiwe.
You must know what blessed means.
Uelewe maana ya kubarikiwa ni nini.
Blessed means you are happy.
Inamaanisha una furaha.
It means you are healthy.
Inamaanisha kwamba uko na afya.
It means you are anointed.
Inamaanisha kwamba umetiwa mafuta.
It means you are appointed.
Inamaanisha kwamba wewe
It means you are prosperous.
umefanikiwa, umewekwa wakfu.
Amen? It's one word, but it has so many meanings.
Ni neno moja lakini imekamata maana mengi.
Hallelujah.
Amen.
Blessed is the man
Abarikiwe mtu
who trusts in the Lord.
anayeweka,
Hallelujah. Hallelujah. Blessed is the man
abarikiwe mtu anayeweka tumaini lake kwa Bwana.
who trusts in the Lord. Hey, when you trust in the Lord, you are blessed.
Yes. Wakati unaweka tumaini yako kwa Bwana umebarikiwa.
You are blessed. You are blessed.
Umebarikiwa. Umebarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Hey, brother, you are blessed.
Umebarikiwa.
Don't trust in the man.
Usiweke tumaini yako kwa mtu.
When you trust in a man and whose hope is in the Lord.
Na yule tumaini lake liko kwa Bwana. Amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, ambaye tumaini lake liko kwa Bwana.
Brother,
Ndugu yangu,
blessed is the man
barikiwa
whose trust is in the Lord
yule ambaye amemtegemea Bwana na tumaini lake iko kwa Bwana.
and whose hope is in the Lord. Amen.
Amen.
I just want to tell you that.
Nataka nikwambie,
Blessed is the man whose trust is in the Lord.
amebarikiwa mtu yule tumaini lake liko kwa Bwana.
Amen. Just now the sisters think, I just want to shake the hand of the man.
Yeah, nataka nisalimie.
I just want to tell you, you are blessed
Nataka nikwambie umebarikiwa
when you trust in the Lord and when your hope is in the Lord.
wakati unamtegemea Bwana, wakati tumaini lako liko kwa Bwana.
Amen.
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 Oh, I want to shake your hand.
Nataka niwasalimie.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I see a prophet here.
Naona nabii hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
What's his name?
Jina lake
Israel.
Israel.
Oh, clap for Jesus.
Oh. Pigia Bwana Yesu makofi.
Shoo. Blessed is the man
Abarikiwe
whose trust is in the Lord
ule tumaini amemtegemea Bwana na tumaini lake liko kwa Bwana.
and whose hope is in the Lord. Amen.
Amen.
Whether you are a refugee,
Hata kama wewe ni mkimbizi,
blessed is the man
amebarikiwa.
and blessed is the woman
Na abarikiwa mwanamke
whose trust
ambaye amtegemea Bwana.
is in the Lord. Don't rush.
Usiwe na haraka.
Don't rush things.
Usiharakishe maneno.
Don't run before God.
Usikimbie mbele ya Mungu.
Let God open the doors for you.
Wacha Mungu afungue milango kwa ajili yako.
We have a big mall in South Africa.
Tuko na supermarket kama Shujaa Mall kubwa sana kule South Africa.
When you come to the door,
Ukiingia hapo kwa mlango,
it picks you up
inachukua picha yako
and the door automatically goes open.
na inajifungua yenyewe.
Wait until that happens.
Ngojea mpaka hiyo ifanyike katika maisha yako.
Wait until the door automatically opens for you.
Ngojea mpaka hiyo mlango ijifungue mwenyewe.
Amen.
Amen.
Many times,
Mara nyingi
people rush things.
watu ukimbia, wanaharakisha mambo.
It's like I need my passport yesterday.
Ni kama nahitaji passport yangu jana,
It's like I need my visa yesterday.
nahitaji visa jana jana.
Blessed is the man
Abarikiwe mtu ambaye amtegemea Bwana na tumaini lake liko kwa Bwana.
whose trust is in the Lord and whose hope is in the Lord. I speak that word over your life today.
Natangaza neno juu ya maisha yako.
When you read further, the word says, you shall be like a tree planted by the waters.
Ukisoma kuendelea inasema hivi: utakuwa kama mti iliyopandwa kando ya maji, na mizizi yako yataingia kwa maji, na wewe
Your roots will go to the waters. And you shall give good fruit
utatoa matunda nzuri katika wakati wake.
in season. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I see the fruit of the Spirit.
Naona tunda la Roho, naona matunda hiyo, na naona juu ya maisha yenu yote.
I see it in you. And I see it in all of you. And I speak it over your life today.
Natangaza juu ya maisha yenu siku ya leo.
Jesus, He loves you so much that He sent a brother all the way from the south to come and remind you that He has not forgotten you.
Yesu anawapenda. Anasema ndugu yangu kutoka South Africa kukukumbusha kwamba yeye hajakusahau.
Jesus has not forgotten you.
Yesu hajakusahau.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what the Lord is telling me now.
Ndio Bwana ananiambia sasa hivi, sijui yale ambayo unapitia, sijui unapitia kile ile unapitia, lakini Bwana ananiambia sasa nikwambie hajakusahau.
I don't know your circumstances. I don't know what you're going through. But the Lord is saying to me, I must tell you, He has not forgotten you, brother. The Lord has not forgotten you.
Hajakusahau, Bwana hajakusahau.
My God is a good God.
Mungu ni Mungu mwema, ni Mungu mkuu.
He's a great God. Matthew 19:26 says,
Mathayo 9:26 yasema hivi,
all things are possible with Jesus.
mambo yote yanawezekana na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Serve the Lord
Tumikie Bwana katika roho na katika kweli,
in spirit and truth. And the Lord God,
na Bwana Mungu ataenda mbele zako na
He shall go before you. He shall level the mountains for you.
ataweka tambarare milima mbele yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to pray quickly for people.
Nataka niombee watu sasa.
If you want to come, I pray for you.
Ukitaka kuja nitakuombea.
Hallelujah.
Haleluya.
Quickly, quickly.
Njoo, njoo nikuombee.
Don't waste time of the prayer warriors.
Usipoteze wakati kama nataka nikuombee, ili tusipoteze wakati.
You can just stand there. I will pray for you.
Uje tu niwaombee, na maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena katika jina la Yesu.
And your life will never be the same again. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
If you can lift up your hands.
Inua mikono yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The higher the better.
Inua zaidi.
Father, I come before you.
Baba, naja mbele zako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I bring my brothers, I bring my sisters before you.
Naweka mandugu zangu na madada zangu mbele zako Bwana.
I pray, Lord Jesus, that you bless them, that you meet them at the point of their need.
Naomba Bwana Yesu uwabariki Bwana, uwainue na uweke katika maisha yao.
I pray for an open heaven.
Fungua milango za mbingu.
I pray for open doors.
Naomba milango yafunguke.
I pray, Jesus, you go before them.
Naomba Yesu, enda mbele zao.
You level all the mountains for them.
Weka tambarare milima katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Ghost. I thank you, Jesus.
Na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru Yesu, na kushukuru Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I thank you, Jesus. I thank you, Jesus. I thank you, Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Never be the same again.
Maisha yako haitakuwa, maisha yako yabadilike katika jina la Yesu.
Never be the same again. In Jesus' name, I pray.
Naomba.
Amen and amen.
Amen. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. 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 Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu atakufanyia.
Jesus. Jesus will do it for you. I thank you. And I thank you.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
And I thank you.